Nafurahi kuwaona wote ambao huwa ratiba zao zinawanyima kuonekana katikati ya wiki. Nafurahi kuona wale ambao pia huwa hata Jumapili zingine inakuwa kazi kupatikana sababu ya kazi, ratiba, majukumu na mambo mbalimbali. Mungu awabariki sana kwa kuwepo asubuhi ya leo. Na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja wenu. Mimi Pastor Donis Nkone ninajitahidi kadiri Mungu anavyoniwezesha kuthamini kila mtu. Sababu ninathamini kila mtu, na sio tu mimi, na amini kuna watu humu ndani pia wanalifahamu hili, kuthamini kila mtu. Sababu ni kwa sababu kuna wengine hujui kesho atakuwa nani kwako. Ni kiburi peke yake kinaweza kinifanya nikawaona watu wengine wako chini, nikawadharau, nisijue kama naweza nikafika mahali fulani, huyu asiyejua kusoma au huyu aliyesoma sana lakini hajui hiki, huyo huyo akafanyika kuwa msaada mkubwa sana kwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kile kiasi ambacho Bwana ananisaidia. Sijafika bado, lakini ninachuchumilia, nafanya bidii Bwana anisaidie. Nasema hili neno ulisikie tena, ulisikie vizuri. Mimi mchungaji wako kila siku nafanya bidii kuwa Mkristo wa kweli kabla ya kuwa mchungaji. Unasikia? Nafanya bidii kuwa Mkristo wa kweli kabla ya kuwa mchungaji. Na sababu kubwa ni kwa sababu siwezi kuwa mchungaji wa kweli kama sijafaulu kuwa Mkristo wa kweli. Si ni kweli? Haleluya. Siwezi kuwa mchungaji wa kweli unless nimekuwa Mkristo wa kweli. Tunaishi zama ambazo Wakristo ni wengi sana. Si ndio? Wakristo ni wengi sana na tuna tabia tofauti tofauti. Maji nyuma yangu. Asante sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tuna idadi kubwa sana ya Wakristo, ukiwemo wewe na mimi. Maana ya neno Mkristo ni nani? Mtu anayemfuata.
Yes.
Tuko pamoja mpaka hapo? Hauna haki ya kubeba hilo jina kama haupay attention, huweki umakini kwenye kuwa mfuasi wa Yesu au kufuata mafundisho ya Yesu na kuyatii. Sound iko vizuri sana, kazi nzuri sana. Tuna Wakristo wengi na Wakristo tuko wengi sana, lakini version nini kwa Kiswahili, Eric? Aina mbalimbali. Kuna Wakristo wezi, Kuna Wakristo wazinzi, kuna Wakristo waongo, kuna Wakristo wasengenyaji, machifu wa kusengenya. Tuna Wakristo wakusanya habari, sema wakusanya habari. Tuna Wakristo wasambaza habari, sema. Kama haya ninayoyachagua, niliyotamka, unayaamini, kuna aina hizo, hebu nyosha mkono nikuone. Asante sana. Mama Nonda hakunyosha kabisa, maana yake haamini. Unajua macho yangu yanamuona kila mtu. Kwa hiyo nikisema nyosha mkono na kuona, usiponyosha naweza kutamka afu unapata hali ya aibu kidogo. Sema. Lakini kwa sababu bado lazima kuwepo na ile version ya kweli, ile aina ya kweli ya Wakristo, lazima wale tulioitwa kuwasaidia watu kuwa Wakristo kweli, lazima tuendelee kuifanya kazi hiyo, lakini pia tupate ushirikiano nao hawa ambao wanataka kuwa Wakristo wa kweli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu muda wangu hautaniruhusu na ni kwa sababu leo singependa kuongea muda mrefu. Ninataka kutumia muda mfupi kuyaangalia mambo machache, halafu nione kama wewe na mimi we are guilt of. Kuwa guilt of Kiswahili kama kuhukumiwa kwayo, kuwa na hatia. Thank you so much. Tuyaangalie haya mambo halafu tuone kama tuna hatia. Sawa? Halafu wale tuliokusudiwa, tukigundua tuna hatia, tuanze hatua ya kuyafanyia kazi. Asubuhi tulikuwa na maombi, nikawa nimewajulisha viongozi wote waweze kufika hapa kuwahi maombi. Wengine walichelewa, nimewasamehe, sema asante. Sikufurahi lakini nimewasamehe. Kuna katabia lazima mkaache. Unanisikia? Ninaingia kwenye version nyingine ya uchungaji, nitakuwa mkali kidogo. Kwa sababu ulaini laini unasababisha ujinga unakuwa mwingi, halafu ndani ya ujinga shetani anapitia huko ndani. Pia namuomba Mungu anipe ujasiri, wale viongozi ambao wana hali ya kuchoka ni wapatie nafasi ya kupumzika. Unanisikia? Na kianza kukitamka hapa. Namuomba Mungu anipe na wakati mwafaka wa kuzungumza na kiongozi mmoja mmoja. Kuna wengine nimeshawanusa wana hali ya kuchoka. Kwa nini kumlazimisha mtu aendelee na amechoka? Na mwingine hata natamani akwambie mchungaji kusema nimechoka, na ningependa nipumzike. Mwingine anaomba kupumzika, lakini hatari yake kupumzika ndio anazama ndani ya dhambi. Mwingine hata kule kuomba kidogo au kale kahofu kidogo alikuwa nako kwa kuwa kiongozi, akichomoka kanapotea kale kahofu, anakwenda kuzama zaidi. Lakini Roho Mtakatifu akijiongoza, nani ni mruhusu? Napenda kumruhusu watu wapumzike. Tusifanye mchezo kwenye kazi ya Mungu. Hizi ni roho ambazo Yesu alizifilia msalabani, akalipa gharama kubwa sana, gharama ambayo sisi wengine tukipewa robo ya gharama tulipe hatuwezi. Unapewa kajukumu kamoja, sio kufilia watu, kajukumu haka unataka kuchomoka. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tutayaangalia mambo machache ya muhimu, halafu tutaangalia kama tuna hatia. Amen. Kabla sijaenda kwenye huo upande, kichwa cha habari unakiona kwenye screen.
Tusome pamoja Kiingereza kile, tusome. Okay, wale wengine hatukusoma labda Kiingereza kinaleta shida, tusome Kiswahili.
Je, tuna hatia katika haya yafuatayo?
Kwa hiyo unapokwenda nyumbani, basi hata kama utasahau mengine, kumbuka hata kichwa cha habari, halafu kinaweza kikakusaidia kuyakumbuka mengine. Kitu kimoja ambacho nakiogopa ni sisi kuwa watu wa kuhudhuria kanisani, lakini yanapohubiriwa mambo ya kufanyia kazi hatuyafanyii kazi. Kwa hiyo tunabakia kuwa watu wale wale, isipokuwa tunaendelea kuwa wasumbufu. Mungu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Ninakuomba pia ujitahidi, usikae pale kutafuta ni wapi ninakusema. Nilikuwa namsikia Kofi Danso jana anazungumza, nikatiwa moyo sana. Kuna watu walishare hiyo, it was a good message. Kofi Danso anasema watu walikuwa wanamsema kwamba anawahubiri. Yeye akawajibu akasema, kwani nimeitwa kuhubiria miti? Jibu zuri, si ndio? Kwa hiyo ukiona tayari zamani ulikuwa unalifurahia neno, umetoka sasa, kazi yako ni kudaka wapi nimesema wapi, ujue hiyo ni sign ya kwanza iko shida ndani yako. Na hiyo shida ikiendelea mahali fulani lazima tuachane. Mnanisikia watu wa Mungu? Tutasoma mistari michache kama miwili hivi kwanza kwa kwanza. Tutafute pale ambapo tunaweza kuwa tuna hatia. Haleluya. Haleluya. Tutaanza kwanza na kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka 21. Mistari hii inazungumzia kazi za mwili. Sema kazi za mwili.
Kazi za mwili.
Sema kazi za mwili.
Kazi za mwili.
Na washukuru sana mnafungua midomo na mnatamka. Mabinti zangu kule nyuma, wakati mwingine unakaa kwenye simu sana, toka kwenye simu uweze kuyasikia maneno ya Mungu. Na kama hamkai kwenye simu ni jambo zuri sana. Mungu awatubariki sana.
Amen.
Kuchungulia Facebook mara moja moja inaruhusiwa, lakini ushike maneno ya Mungu. Tunataka tusome kwanza kazi za mwili, the works of the flesh. Kabla hatujasoma nisikilize kwa makini. Hizi kazi za shetani ziko ndani ya mwili wako kama mwanadamu, na zingine haziji mpaka zimepewa nafasi, na zingine huwa hazifanyi kazi mpaka umezichokonoa. Mnanisikia? Mnanisikia?
Ndio.
Kwa hiyo tuziangalie, halafu kila mmoja wetu ataanza kuona ni wapi nilichokoza, au ni wapi naona hapa ninapata shida, ni wapi hapa nina hatia. Halafu tutakwenda mstari wa pili wa kitabu cha Methali, tukaangalie vitu saba Mungu anavichukia. Mnanisikia? Halafu baada ya hivyo nitakwenda kugongomeza kwenye moja tu, halafu tutamaliza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hapo tunasoma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka wa 22. Maandiko yanasema hivi: basi matendo ya mwili. Naomba tujitahidi tusimuingize shetani kwanza hapa. Sawa? Ni matendo ya nani?
Ya mwili.
Sio ya shetani. Sawa? Shetani siku akipewa nafasi ya kujitetea lazima atajitetea. Kwamba atamwambia baba, hawezi kusema baba. Sasa atahitaji, atasema kuna mengine wananisingizia. Sawa? Kwa hiyo hebu tuanze kwanza matendo ya mwili. Okay? Basi matendo ya mwili, sema matendo ya mwili wangu.
Matendo ya mwili wangu.
Ongeza sauti kidogo, sema matendo ya mwili wangu
Matendo ya mwili wangu
ni dhahiri. Sawa? Sasa Nitayasoma, wewe utanifuata bila kusoma na mimi, lakini utakuwa unasoma moyoni unayaangalia. Ndio haya. Moja. Sasa hapo nitakuomba tutamke pamoja. Moja,
Uasherati,
utaratibu. Mbili, tatu,
ufisadi,
nne,
Ibada ya sanamu.
ibada ya sanamu. Tano,
Uchawi.
sita,
uadui,
saba,
Ugomvi.
nane,
wivu,
tisa,
hasira,
10,
fitina,
11, 12,
faraka, uzushi,
13,
usuda, ulevi,
14, 15,
ulafi,
16 na mambo yanayofanana na hayo. Akisema mambo, maana yake yako mengi, si ndio? Katika hayo tumesema 15, si ndio? Kuna kijicho. Halo? Kuna kijicho. Ha?
Husuda.
Husuda ni tofauti. Tumesoma mambo yaliyotajwa 15. Sasa kurahisisha hili zoezi, kwa sababu nawatafuta wenzangu ambao humu ndani unakubali kwamba nina hatia na kama mawili, matatu au moja au sita. Mwingine unaweza kuwa tu wazi ukasema mimi yote 15. Tuko pamoja?
Ndio.
Haya mambo ni ya muhimu sana kwa mtu tunaojiita wa Kristo na wengine tunajiita wanena kwa lugha. Kabla ya kutema ndimi na kunena kwa lugha, kwanza tuwe wa Kristo wa kweli.
Amen.
Mnanisikia?
Yes.
Mambo 15. Derek, naomba turudi tena, tuanzie tena pale mstari wa 19. Tukasema la kwanza ni nini? Uasherati. Hivi uasherati na uzinzi kuna tofauti? Naomba mniambie tofauti ni nini?
Uasherati ni kama fornication na mtu ambaye hajaoa. Na ni uzinzi ni mtu ambaye ameoa.
Okay? Nasikia tafsiri kwamba unakuwa mzinzi ukiwa ulioa halafu bado unalala, ndio uzinzi. Uasherati ni ikiwa hujaoa au kuolewa unaendelea lugha safi, kutembea tembea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inawezekana humu ndani wengi uasherati hautusumbui, lakini siamini kama ni wote. Nikisema nyosha mkono, for sure hutanyosha. Kwa hiyo siwezi kusema nyosha mkono. Kwa hiyo let's move on, okay? Si ndio jamani? Lakini humu at least mmoja, wawili wamo. Tena wengine sijui, anaweza kuwa ni mume au mke wa mtu. La pili, uchafu. Kiingereza anasema uncleanness. Sasa hapa tunahitaji kidogo tutulie kuweza kufanya study hasa ni nini.
Nisikae sana hapo kwa sababu kuna ambayo yako obvious, yani yako wazi. Kwa hiyo nisikae sana hapo, lakini hapo wengi tunaguswa. La tatu, ufisadi. Ufisadi ni nini? Ha? Ha? Jamaa, si mnakumbuka tunasema Tanzania kulikuwa na mafisadi? Si mnakumbuka? Jamani, si mnanikumbuka? Ruta, mwalimu wa Kiswahili, ananisaidia neno zuri, anasema ni wanaojilimbikizia. Lakini kuna uwezekano jamani, kwa sababu hatuna muda na mimi nataka kumaliza ibada mapema, kwa hiyo sitaki kuingia kwingi sana. Yaani kuna vitabia vingine humu kinakuwa ni kaka lazima lakini hakikaagi peke yake, kinakaaga na mdogo wake. Yaani hakina uhai kisipokuwa na mdogo wake. Ufisadi unaweza ukaunganishwa na ubinafsi. Ha? Mtu anasema corrupted. Ndio mke amezoea Kiingereza, kwa hiyo ananisaidia hapo. Unakuwa corrupted. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuendelee. Ibada ya sanamu. Hapa tungekuwa na muda tungeenda kuchimba na kugundua shida iko wapi. Lakini kifupi tu cha haraka haraka kukusaidia. Ibada ya sanamu, moja ni kuwa umetengeneza sanamu kwa mfano wa Mungu halafu unaiabudu. Unanisikia? Umetengeneza sanamu mfano wa Mungu halafu unaiabudu, ukijiambia kwamba nimemleta Mungu katika mfano wa sanamu, na Mungu mwenyewe anasema njooni kwangu. Huhitaji kutumia sanamu. Ni kauhuni shetani aliweza kukafanya kutufikisha mahali ambapo wengine wanatengeneza sanamu kuabudu sanamu, lakini anasema anamwabudu Mungu. Mungu alisema usifanye hivyo, niabudu mimi moja kwa moja, kwa sababu mimi Mungu nipo, huhitaji hiyo sanamu. Lakini maana ya pili ni kukiweka mahali pa muhimu kitu chochote mpaka unakiabudu kuliko Mungu. Tangu mume, mke, kazi, mali, mafanikio, kujulikana, kuwa na talent. Kiswahili ni talent, hivyo hivyo talent, eh? Kipaji. Kuna watu wanaabudu vipaji vyao. Kuna watu wanaabudu kazi zao. Kuna watu wanaabudu wake zao au waume zao. Yaani yuko tayari kumwacha Yesu kwa ajili ya huyo. Yuko tayari kutokwenda kanisani, kutokuomba kwa ajili ya huyo. Sitakuuliza unyoshe mkono, lakini idadi hapa ni kubwa sana. Tuendelee neno la linalofuatia. Neno linalofuatia ni tamka, tamka, tamka kwa sauti. Tuna wachawi humu ndani? Wengine wanasema hatujui, wengine wanasema wapo. Anataka huyu anataka kuiweka rais, anasema tupo. Kila mtu sema kuna mchawi humu ndani? Kwanza niseme maneno haya, kama wewe ni mchawi humu ndani tutakutesa sana. Unasikia? Kama wewe ni mchawi humu ndani tutakutesa sana.
Kuanzia kesho tunakutana kwenye maombi kuanzia saa 2. Nataka viongozi wote wa zamani na wa sasa tushirikiane. Jikaze wiki nzima tuliombee kanisa. Saa 2 mpaka saa 4. Kila mtu hapa ndani jisukume wiki hii tukutane hapa kanisani kuomba. Nakusihi sana. Kama unajua unaweza kuwepo kanisani, njoo tuombe. Katika vitu tutaombea ni pamoja na kuharibu uchawi wa watu. Sasa uchawi umegawanyika katika sehemu kadhaa. Kuna uchawi wa juju, madawa ya ushetani. Hello? Kuna uchawi wa namna hiyo wa hebu nisaidie maneno mazuri, kama ushirikina. Mnanielewa? Alafu kuna uchawi wa tabia ya mtu, na wengi hapo huwa hatujijui. Ukirudi kumsikia Kofi Danso jana anataja, tuendelee mbele. Neno linalofuatia ni nini?
Uadui.
Hapa nitauliza, kama uko hapa ndani na unaamini kabisa, unasema kweli mbele ya Mungu, wewe huna adui hata mmoja, nyosha mkono. Okay? Labda sijaeleweka. Kama uko hapa ndani unaamini kabisa huna adui hata mmoja, kazini, nyumbani, ukweni kwako, sema Kama unaamini huna adui hata mmoja, inua mkono juu, sema guilty. Manake nina hatia hapo. Uadui, hatuna muda wa kuzungumza, unatokea kwa aina staili tofauti. Kuna uadui wa mtu kukuona wewe ni mbaya na kukufanya kuwa adui. Kuna maadui wale kabisa unachukia, unamchukia kiasi ambacho ukipata nafasi, labda umemkuta anazimia zimia lakini hajafa. Anazimia zimia hajafa, na unamchukia vizuri sana na hakuna mtu, unafanya nini? Mtu alale na mke wako au mume wako, kama hujajaa roho, ni kazi kumpenda. Nilikuwa namsikiliza Mike Murdock akasema hakuna kitu anapata shida, anasema natoka na kuingia, natoka na kuingia. Anasema kama kumpenda adui. Anasema yaani napata shida yani nakaa, lakini anasema kukaa siku zote saba kazi. Mike Murdock ni mchungaji na kanisa. Bwana asifiwe. Huwa na enjoy na nimemwambia Mungu anisaidie niwe naweza kukubali ukweli kama ni ukweli, mtu ameniambia ukweli, sema huo ni ukweli, ni ukubali na niufanyie kazi. See, is one thing, ni kitu kimoja kukubali ukweli lakini ufanye chochote. And it's another thing, ni kitu kingine kukubali ukweli na kuufanyia kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna uadui ambao unatokea kwa sababu mtu amekufanyia kitu kibaya akakuumiza moyo, ukajikuta bila kukusudia, sema bila kukusudia, umemsogeza kwenye mahali pa uadui. Mpaka sisi ambao ni watakatifu unaweza ukashindwa kumwombea ukamweka kwanza kwenye kuwa adui.
Sasa hapo uhitaji kuniambia guilty, mimi nasema guilty. Tuendelee sababu ya muda. Ugomvi. Ugomvi uko wa aina mbalimbali. Mnanisikia? Mguse mwenzako mwambie umechoka. Bwana asifiwe. Amekwambiaje? Bado. Ugomvi tunaweza tukaugawanya katika sehemu mbalimbali, lakini hatuna muda. Haleluya. Lakini kuna ugomvi wa aina mbalimbali. Kuna ugomvi ambao wewe huanzishi, anaanzisha mwingine, alafu anakukuta na wewe sio mtu wa rohoni sana, unafanya nini? Unaendeleza. Tena unaweza kunajiambia hanijui huyu. Bwana asifiwe. Hanijui huyu. Kwa hiyo unauendeleza. Halafu kuna ule ugomvi unaotokea kwa sababu kuna vitu huvipendi ndani ya mtu, na kwa sababu huna uvumilivu au huna namna ya kumwacha Bwana afanye, unaishia kumchokonoa. Biblia inasema hivi, mwe wepesi wa kusikia, lakini msiwe wepesi wa kusema. Alafu kuna ugomvi ambao unakuwaga ni wa familia, na wengi tunaupenda. Mtu unakuwa na ugomvi naye, lakini inabidi ukaieleze familia nzima. Unawapanda vizuri, wanashiba kabisa hiyo mbegu vizuri, wanakuwa safi, wanajaa kile kina kinyangala kwenye moyo, kile kilungu fulani kinakaa. Halafu unarudi unakuwa unasema, Baba nakupenda, Baba nakushukuru, Baba wewe ni mwema kweli. Baba. Unajua hata wazinzi wanafanya. Yule roho anaitwa Roho Mtakatifu. Hata kama leo kunisikia anasema, umejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa kufariji tu. Anaitwa Roho
Mtakatifu.
Haingiagi pachafu. Kasome Biblia yako. Kaisome Biblia yako. Yaani hata kama ulinena sijui ilikuwa ni kitu gani, lakini sio roho. Roho nayemjua mimi niliyemsoma anaitwa Mtaka hakai. Unaweza ukajaza mke wako au mume wako au ndugu zako, ukajaza magomvi ulionao na mtu, wakashiba wakanenepa. Unajua, ulishawahi kuangaliwa, kujiangalia tumbo lako? Kuna wale ambao humu ndani hauna kitambi, sisi wengine tuna vitambi. Pastor, utanisamehe, umetikisa kichwa katika ile kufundisha mama, wewe jikaze tu. Mimi nina kitambi. Mama anaangalia pembeni. Katika ile kufundisha mama. Tutamalizia nyumbani. Haleluya. Nina kitambi. Na gombana nako katoke. Wale wenzangu, ukiwa umeshindilia, kwa Kiingereza wanasema loe au ugali vizuri, umefungua shati, kenyewe kana tabia kutokeleza hata hujakaambia. Halafu kwa mama zetu waliozaa sema Anyway, unakuta umemjaza ndugu yako, mke wako, umemjaza vizuri sana, Anashiba. Anashiba vizuri sana. Unamjaza, unampenda, anashiba vizuri sana. Kwa hiyo unashangaa ukikutana na hiyo familia au ukikutana na huyo mtu, kuna hali tu fulani sio nzuri. Sasa sipo hapa kusema una haki, sipo hapa kusema huna haki. Nachojua tu kwamba ugomvi ni nini? Dhambi. Wewe unatoka kwangu au unatoka popote, ni kazi yangu mimi kufanya kazi ya kuchochea au kuukoleza. Kwanza usikolee ndani yangu, halafu nisiukoleze kwa mwenzangu. Ni jukumu langu, na Bwana atanihukumu nisipojua kulifanya hilo. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tunakosa maarifa ya kuangalia nini nimwambie mwenzangu na nini nisimwambie huyu mwenzangu, sinamjua. Jamani, tunawajua wenzetu. Kwa hiyo magomvi yanakuwa yanaenda kidogo kidogo, halafu inafika mahali fulani watu hatuwezi kuomba tena pamoja, tunatafuta prayer partners.
Hey, Jesus!
Wengine wanakuwa wako ndani ya nje, ndani ya nchi au nje ya nchi. Wengine wanakuwa nje ya state, wanakuwa hapa hapa. Hatuwezi tena kuhudhuria vile ambavyo tungependa kuhudhuria kanisani kwa sababu kuna hali sio nzuri. Na kila aliyejikuta yuko kwenye hilo, aliyesababisha na aliyesababishiwa, wote guilty. Na tusipotubu tunahukumiwa. Tunahukumu mbele za Bwana, maana watoto wa Mungu lazima wapende amani. Watoto wa Mungu lazima wapende amani. Watoto wa Mungu lazima tuwe wepesi kutubu. Watoto wa Mungu lazima tuwe wepesi kuomba msamaha. Watoto wa Mungu, kiburi ni marufuku. Kiburi kinasababisha unachelewa kuomba msamaha, unajipanga. Kiburi kinataka, ukitaka kuomba msamaha joyo kwenye keyboard. Ukitaka kuomba msamaha lazima uwe ofisini. Ukitaka kuomba msamaha lazima kidogo umepanga muda maalum. Kuomba msamaha kwa mtoto wa Mungu haijalishi kama keyboard inalia au hailii, haijalishi ni ofisini au ni wapi. Moyo ndio unataka kutubu, moyo ndio unataka amani. Bwana asifiwe sana. Tunaua kazi ya Mungu wenyewe. Biblia inasema msimpe shetani nafasi. Tunashirikiana kumpatia nafasi shetani. Huyu hafanyi jukumu lake, shetani ananong'ona kwangu. Huyu hafanyi hiki, shetani ananong'ona kwako. Mimi sifanyi kile, shetani ananong'ona kwako. Tunampa nafasi, anaendelea kuongea, anaongea, anaongea, inafika mahali inakolea, tunaanza kuachana. Ni shetani. Lakini sisi watoto wa Mungu lazima tuamke jamani, lazima tujiambie no, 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 no. This is not me. I remember who I was. Najikumbuka nilivyokuwa. Lazima mahali pa kujinyenyekeza ninyenyekee chini ya mkono wa Bwana ulio hodari apate kunikweza kwa wakati wake. Haleluya, somebody. Tuendelee. Wivu. Wivu umegawanyika. Kuna wivu wa dhambi, una wivu wa upendo. Wivu wa upendo usipokuwa controlled unaweza ukazaa dhambi. Unanisikia?
Haijalishi wewe ni nani. Nimesimama hapa kama mchungaji, nisipokuonya hautanielewa. Kwa hiyo kuna mahali lazima tufike tusiongozwe na wivu. Mnanisikia? Hivi unajua wivu unaweza kukufanya ukafanya vitu vya ajabu mpaka ukachanganyikiwa. Watu wangapi wanaamini kuna watu wameua kwa sababu ya wivu? Tamani nikae hapa kwa muda kidogo, nisikilize kwa makini. Wengine, acha utoto, acha
Utoto.
unless unamjua huyo mke wako ana madhaifu, ana madhaifu, inabidi umwekee kamera. Jana nilikuwa na Doni, tulienda mahali tukakutana na gari ya Apple Maps ina kamera kila mahali. Doni akasema, hivi unajua wangefanya magari yote yakawa hivi, yakawa na kamera nyingi, hata wale watu ambao wanagonga na kukimbia. Unajua humu ndani hakuna mtu ambaye alisha kugonga akakimbia na gari. Kama yupo basi la mmoja. Mimi naambiwa hata mmoja aligonga akataka kukimbia. Labda nisiende huko. Habari ya kusumbuliwa na wivu mpaka Roho Mtakatifu na mzima. Ngoja nikwambie kitu. Unaweza ukaruhusu wivu ukakusumbua mpaka kama Mungu hana kazi tena. Unanisikia? Na kuna idadi nzuri ya watu ndani tuko guilty. Lazima tujue kucontrol wivu, uwe wivu mzuri, wivu ambao hauendi ukachafua mambo, wivu ambao hauzai vitu visivyopaswa, wivu ambao hauanzi kuwawazia watu wengine mabaya. Moyo ndio unajua. Unanisikia? Moyo ndio unajua. Halafu huyo mke wako ambaye unamlinda kwa makamera yote, umeweka sio FBI, umeweka na wapelelezi sio na nini, yeye mwenyewe akiwa hana nia ya kujilinda, kazi yako ni bure. Kuna mmoja mtumishi, simtaje jina sababu mnamfahamu, aliniambia kwamba hivi ninavyoongea na wewe, mke wangu ameondoka, anaishi na mwanaume mwingine, na ameniwekea restrictions, ameniwekea mahakamani. Hey, restriction ni nini? Ameniwekea vizuizi kisheria, nisimsogelee, nisimseme, nisimsumbue, ili awe huru. Mtu akiwa anataka kupotea ni yeye kwanza, kabla wewe hujahangaika. Yaani kuna wivu wengine, kuna wengine wivu unasababisha mnaweza mkakaa kwenye nyumba yenu amani siku tatu, siku zingine hapo nimekaa muda kidogo, ngoja nitoke. Mwingine wala wivu sio mume au mke. Mwingine aina ya wivu ni mafanikio ya wengine. Yaani kuna mwingine akisikia unazidi kufanikiwa, Kinamuuma kweli kweli. Anapata amani akisikia una madeni, anapata amani akisikia umeshushwa cheo, anapata amani akisikia mambo yako hayaendi sawa, ndoa yako inataka kuvunjika, mtoto wako ameharibika. Basi unasema oh, jamani, jamani, yani matatizo yanamkuta. Hiyo ni aina nyingine ya wivu. Mafanikio ya mwenzako, mafanikio tangu kwenye pesa, mafanikio mpaka kuwa na familia yenye amani, kuwa na ndoa yenye amani. Wengine ndoa zao hazina amani, kwa hiyo anaweza kujikuta na kuwa na wivu na ndoa yako. Mwingine wivu watoto wako au mtoto wako anavaa vizuri kuliko wengine, kwa hiyo akipata nafasi anaweza akafinya. Unajua kuna wengine wanajua kufinya watoto chini chini tu. Yaani kuna wengine wataalamu yani. Mtu mmoja akaniambia, Jo, haleluya. Jo, una mtoto, Mungu akubariki sana. Mwingine akaniambia, sasa sijui kama ni story ya kweli. Kwa hiyo naomba niseme kwanza sijui kama ni story ya kweli. Akasema kwamba mashehe wanapenda wali. Si unakumbuka hizo story jamani? Mimi sijui kama ni kweli. Kwa hiyo ni story. Wanapenda wali. Sasa wamewekewa sahani mashehe kadhaa wachache tu. Wamewekewa sinia limejaa wali na nyama. Mtoto akakimbilia pale. Akaanza kula nao na anakula speed. Shehe mmoja akamwangalia, akasubiri kametoa mkono hivi, walikuwa wamekaa mahali ambapo yani ilikuwa ni kwenye sherehe ambapo sinia limetengwa kwenye udongo, hamna vya kutandika. Akasubiri kale kwa mkono ametoka, akakadaka, akakafikisha kwenye mchanga. Akamwambia mkono mchafu nenda kanawe. Mtoto akakimbia kwenda kutafuta maji hayapatikani. By the time anarudi,
Ngoma imeisha. Ngoma imeisha.
mashehe wako alhamdulillah. Yaani kuna wengine wanajua na mbinu za kufinya watoto. Unajua kuna watoto wengine tunaudhi. Yaani kusema ukweli. Acha uongo, acha uongo, acha uongo. Kuna watoto wengine tunaudhi. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kakikuudhiudhi sana na unaona huna namna ya kufanya. Wazazi hawajali, wanakalinda sana. Na wewe kana kuchokonoa, kana kuchokonoa, kana kuchokonoa, kuna mahali kakifika. Unapiga inaitwa silent. Kimya kimya tu. Unasikia watoto unafanya. Ngoja niongee na Doni, ngoja niongee na mwanangu Doni. Doni anajua tunawatetea hao wadogo zake. Na Doni Mungu amemsaidia, ana nguvu zake. Kwa hiyo akiona hatumuelewi, tunatetea tu, tunatetea, hatumuelewi, huwa anasubiri moment yake. Utamsikia na Danavin ni miongoni mwa wanaomsumbua. Utakasikia Danavin, alafu Doni anafanya, I didn't do anything. Nasema Doni, how can that be possible? Anasema nimemgusa, I just touched him. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Natakiwa kumaliza, natakiwa kumaliza. Nazungumzia wivu eh?
Big fair baba.
Kuna aina mbalimbali za wivu. Lazima ujichunguze, wewe una wivu wa aina gani? Kuna wengine wivu wao ni mafanikio na hawataki wengine wawafikie. Kwa hiyo akijua kitu ambacho kina mafanikio hata kuambia, sema twende neno linalofuatia. Hasira. Hapa ndani tuna viongozi wetu kwenye hasira.
Sema viongozi wetu, au sema makomando wetu. Kukitokea kitu kinahitaji wenye hasira, hao ndio tunawatafuta. Biblia inasema hasira haitendi. Kwa ni jukumu lako wewe unajijua una hasira kuweka kipima joto kwamba kila ikifika temperature 15 I must back off, kwa sababu ikizidi 15 huwa siwezaki kurudi. Mnanisikia? Usipolinda hasira yako utakaa na magomvi na watu. Tuendelee. Fitina. Fitina ni nini? Kuna hali ya uchovu, kuna hali ya kusinzia, kuna watu naona wana hali ya yaani kuna watu, mama wewe Mungu amekubariki uko vizuri kabisa. Kuna watu niko naona wanakuwa na hali ya kukwepa mawe. Yaani kuna watu niko naona kabisa ni hali tu ya kuchoka. Kwa hiyo naomba hapo ulipo usimame tu kidogo. Simama, jinyoshe nyoshe kidogo. Bado dakika 10 tu nimalize. Mshike mkono mwenzako, msalimie, jinyoshe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba sana tujitahidi tusitoke, sijamaliza, tusitoke, kaeni. Neno linalofuatia faraka au kufarakana. Nisikae muda mrefu hapo tena. Mafarakano yanatokea jamani. Lakini kama watoto wapendwao na Bwana hatuyakumbatii na kuyatetea. Tunafanya kazi ya kuyasukumia mbali. Haleluya. Haleluya. Ukiwa una tabia ya kuyapaka mafuta mafarakano, lazima kuwe kuna sababu kwa nini unaona ni afadhali ufarakane na mtu fulani au watu fulani. Sababu ya kwanza, kama mtu unamuona atakufanya umkosee Mungu, lazima uruhusu mafarakano. Maana mafarakano mengine unayakubali kwa ajili ya Kristo. Wakati wewe unalala unawaza Mungu, unalala unawaza amani, unahangaika na kutaka watu wakae kwenye amani, kuwe kuna raha na amani. Kuna wengine it's all about wao na familia zao na watoto wao. Ukigundua kwamba katika bidii yako ya kutaka amani, kumfuata Mungu, kumtafuta Mungu, kuna watu au mtu anakutia kwenye mafarakano kwa ajili ya Bwana, unafika mahali inabidi umwache. Linda sana moyo wako, usiweke chuki unapokubali mafarakano. Ni rahisi sana kujikuta na chuki imejengwa, wewe unatetea kwamba ni mafarakano tu kwa ajili ya Bwana, kumbe kuna chuki nyuma yake. You are guilty. You are guilty. Niliandika sentensi moja na sidhani kama, ngoja nitaisoma, inasema hivi. Inasema, there is a difference between genuinely, thank you. There's a difference between genuinely repenting for our sins and genuinely comforting ourselves and encouraging ourselves in sin. Tukianza kumjua Mungu kiasi fulani, usipokuwa mwangalifu, unaweza kuwa genuinely unajitia moyo na kujifariji ndani ya dhambi.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Mtu anaishi na boyfriend, wanazini, Kila mkiomba nena kwa lugha. Mimi naita huu ni ushenzi. Roho Mtakatifu. Nasema Roho Mtakatifu na wengine humu ndani ndio hao ndio marafiki zetu. Tukutane kuomba, mnakutana kuomba. Unajua lakini mwenzangu anaishi na boyfriend. Yaani ni hali fulani ya kurukwa na akili. Yaani kuna ufahamu fulani umeupoteza. Si Biblia yako na Biblia yangu vinasema maombi ya mwenye dhambi ni makelele. Unaweza kuleta prayer partners wengi, lakini kama unajua huyu yuko hivi, huyu yuko huyo una uhakika nayo, sifanye kwa mchezo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hakuna kitu hatari kuchoka na kuzoea kutubu, lakini sio genuinely. Hivi genuine ni nini? Kiswahili neno zuri. Genuine, genuine. Jamani nisaidie mnaojua Kiswahili. Ha? Kwa dhati, neno zuri sana. Kwa dhati, kwa ukweli. Yaani ile kabisa unakuwa mkweli. Yaani natubu au naomba msamaha kwa ukweli. Usipokuwa mwangalifu na ukichoka, unaweza kuanza kutubu sio kwa ukweli. Ni mazoea. Kama umekusudia Bwana akutumie, kama nimekusudia Bwana anitumie, Bwana anibariki, Bwana anipeleke mbele, Bwana anilinde nisitolewe kwenye mstari. Lazima nijifunze kuwa genuine kwenye kutubu kwangu, na napotubu nijifunze kujilinda, nisijikute genuinely ninajicomfort na kutetea na kujitia moyo ndani ya dhambi. Nimempanda mtu neno baya, nikashituka ameondoka. Halafu huwezi kutubu genuinely.
Utatubuje na alienda
Yaani ukijifunza kunyamaza wakati Bwana anajijengea kanisa. Unajua Mungu anapojijengea kanisa, analeta walevi, analeta wazinzi, analeta wezi, analeta hawa, anawakusanya, then anaanza kuwatakasa kidogo kidogo, kitakasa kidogo kidogo, na kuwabadilisha na kuwabadilisha na kuwabadilisha. Ulinde unayoyasema. Yaani nauma sana. Mike Murdock, mchungaji, wengine mnamfahamu Mike Murdock, akasema hivi, hakuna kitu very deadly, very deadly, yani kinaua mchungaji moyo kama vi negative comment. Akasema hivi, ukisema neno au ukasema sentence, sikiliza kwa makini, unakuwa na aina za watu watatu, wanne. Anasema aina ya kwanza, kuna wale ambao hafocus kusikiliza ujumbe ili auchukue, anafocus kuona hukumalizia wapi. Mnanisikia? Alafu mwingine anafocus, nisikilize kwa makini, anafocus ni nini hukusema kwenye sentence yako.
au kipi unajua
Alafu mwingine anafocus unasema hicho kuna kitu unajua. Alafu wanne ni yule ambaye anakipokea kama kilivyo na anakifanyia kazi. Na shetani hapo ndipo anapotugawa. Ni nini imetufanya tukabadilika kutoka vile tulivyokuwa mwanzo? Ni nini imetuingia? Ulikuwa unasikia neno vizuri tu, unasikia neno vizuri tu, all of a sudden unajikuta sasa unalenga, unachambua hapa, amesema hivi, amesema hivi, unaondoka hivyo hivyo na mavitu umejenga. Jumapili ya kwanza, Jumapili ya 7, Jumapili ya 15 unazidi kuwa dry. Matokeo yake na hapa kanisani unakuwa huonekani.
Inasumbua sana. Tena inamsumbua mchungaji ambaye anakupenda. Kuna maneno sitaki kuyasema hapa, sababu utasema unanisema na mimi sitaki kufanya hivyo. Tuilinde kazi ya Bwana. Amen. Ni saa 7:30, saa ya kumaliza. Hebu nimalizie nisiende. Sasa kuna mstari mwingine ningesoma lakini niache. Ngoja nikuoneshe video ya mtoto akichoka anafanyaga nini. Okay? Kuna wengine hapa bado tuko watoto kiroho. Basi kuna vituko, hali ya kuchoka. Na Bwana inabidi atupe hekima sisi tunaokuongoza. Hebu tuone hiyo video, Derek. I hope the voice and the volume all are working.
Okay.
Dalili za mtoto amechoka hizo.
Huh? Get out of here?
Unaona? Unaona vituko hivyo? Unaona vituko hivyo?
Всеобъемлюще урегулировать имеющиеся там проблемы.
Unaona watoto wengine hao?
В ходе рассмотрения международной тематики мы подтвердили близость и совпадение наших подходов, прежде всего в том, что касается необходимости уважения международного права, центральной роли Организации Объединенных Наций, самобытности народов, их права самостоятельно определять свою судьбу и, конечно же, мы разделяем необходимость коллективного поиска ответов на глобальные вызовы современности, избегая односторонних действий. Мы отметили позитивный опыт нашего сотрудничества.
Asante sana. Tuishie hapo, tumepata picha ya uchovu. Sasa kwa sababu muda hauruhusu, nitasema tu haraka haraka hapa. Sawa? Nisikilize, tumemaliza. Huwa kuna dalili za mtoto akichoka. Sawa? Sitaki kuzipanga zinavyokwenda, lakini tuseme tu kwa ujumla. Moja ya dalili mtoto amechoka, vituko, si ndio? Na akivianza vituko, hata anaweza Kiswahili si nini, akakudistract. Ni nini? Kudistract. Ha? Anaweza akakudistract mtoto kutoka kwenye mambo ya muhimu. Usipomuwahi kumsaidia, atafanya vituko zaidi. Pia vituko vyake vinachanganyikana, vinakuwa vya aina. Wakati mwingine anaweza akaamua tu ameingiza kidole kwenye pua. Wanasayansi anasema anakuwa anavutafuta masikio, anaanza kuwhine na kulialia na kulalamika. Na wazazi ambao tuna watoto hapa ndani, mtoto akichoka tunajua amechoka. Wakati mwingine watu wa Mungu tunajikuta tunaanza kuambatana na tabia ambazo sio za kimungu kwa sababu kuna uchovu ndani yetu. Tungeweza kuyasoma haya, muda umeisha na mimi nataka tumalize sasa hivi ibada. Sasa kama unasikia una hali ya uchovu wa rohoni au umezoea mazingira haya, umemzoea mchungaji wako, umeshazoea taratibu za kanisa, unajua mengi na unajisikia kama umepoteza interest, kuna mambo mawili ya kufanya. Cha kwanza, unamwomba Mungu akurevive, akuwekee uamsho, akutengeneze upya.
Akuondolee hiyo hali. Hiyo ikishindikana, mlango ule pale uende. Mnanisikia? Kanisa, nataka nikwambie kitu kimoja, nimeshangaa sana. Kanisa, Mungu akikusudia kanisa lijengwe, with me or without me, linakwenda mbele. Juzi nikawa na hali, yani ninapambana kweli, napata shida kulala. Na kuna watu wa karibu yangu, watu ambao nawafahamu pia, watu ambao nawapenda wengine, wanafanya vituko, yani vinanisumbua kweli. Kulala inakuwa shida, siwezi kupumzika. Kama kuna tabia ulikuwa unazifanya na kuna vitu kunafanya zamani umeacha kwa sababu zako za utakatifu, endelea. Lakini kama ni ubinafsi, hebu muombe Mungu akusaidie ili umsaidie mchungaji wako. Amen. Nikasema hakuna kitu kinatesa kama fear, hofu. Mnanisikia? Hofu inatesa. Nikasema yani natamani Bwana anifanyie kitu kitakachotoa hofu. Halafu nikatamani niandike kwenye Facebook, rest in pieces you fear. You will never be remembered, never be missed. Yani wewe hofu, pumzika, sio kwa amani, pumzika kwenye vipande vipande na hautakuwa missed kabisa. Huyu Ima anampenda sana mke wako nani? Neema. Sawa?
Kabisa, tena sana.
Kuna kiwango fulani cha hofu natembea nacho asije
Kingi sana.
akazunguka. Eric, unampenda sana mke wako mzuri, na mke wako ni mzuri, nilikuwa tu nisijaweka hiyo, nimefika hapo nikavuta. Mke wako ni mzuri sana. Eric, mke wako mzuri, unampenda sana. Hivi unakaa mbali ukitaka kuwa mkweli, kuna hofu huwa unatembea nayo. Hiyo ndio hali ya ukweli.
Mapigo ya moyo. Mapigo ya moyo.
Wakati mwingine mapigo yanachenga, yanachemka, hali tu. Si ndio? Au nibadilishe nisema wake wake, ngoja niseme waume. Wewe unaniona, wewe unaniangalia. Unampenda mume wako kiasi ambacho kila akiendaga kazini kuna kahali fulani, tena kama anasafiri safiri, yaani kama unatembea na kahali fulani hivi, akirudi na hujasikia kitu, hanuki perfume ya mtu mwingine. Ndio vipimo vyako, maanake rohoni huwezi, umejaribu kaa rohoni kwenda naye, lakini kuna mahali anapotea kwenye ladha, anapotea, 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 anapotea. Sema. Unatamani ufike mahali fulani, huyo anayekutia hofu awe na maisha fulani ambayo utakuwa huna hofu. Sasa usipotafuta namna ya kujifariji na kusema hivi, unajua Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mlinzi wangu, yeye asipomlinda nafanya kazi bure. Anasema Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye. Narudia tena, Biblia inasema Bwana asipoulinda, yeye aulindaye akesha bure. Nimemaliza na kitabu cha mwisho namaliza, tunakwenda nyumbani. Proverbs sura ya 6, Methali sura ya 6, halafu tunamaliza. Tunasoma mstari wa 16 mpaka wa 19. Sikiliza, tumeangalia matendo ya mwili, tukaona mambo ambayo sisi tuko guilty, tuna hatia, na kazi yetu ni kuyafanyia kazi. Sasa viko vitu 7 Mungu anavichukia.
Yaani unaruhusiwa kunena kwa lugha, unaruhusiwa yaani kutembea kama holy, unaweza ukatafuta neno tu, lakini uvijue hivi vitu saba Mungu anavichukia. Cha kwanza, mstari wa 17. Cha kwanza, kiburi. Mke wangu Nnunu anajua level ya kiburi niliyo nayo. Kwa nisikae hapa nikadanganya sina kiburi. Mimi mume wake najua level ya kiburi alicho nacho. Unanisikia? Na kila mtu hapa ndani anamfahamu mwenzake. Kiburi ni kibaya kikiwa kimepanda sana. Na hakuna kiburi kibaya kama kilichojificha. Narudia, hakuna kiburi kibaya kama kilichojificha. Sign zangu mwenyewe kuniambia na kiburi kilichojificha ni wakati na uwezo wa kuongea na mimi, hicho sitafanya, hicho sitaki, pale sitafanya. Mungu anasema, sio mimi Pastor Donis, Mungu anasema anachukia. Yaani urafiki wako na yeye ukae vizuri, kifanyie kazi hicho kiburi. Nikifanyie kazi hicho kiburi. Ni kiburi kinasababisha vitu fulani ukatae kuvifanya vya Mungu. Na ni vizuri. Biblia yako inasema yakiwepo mambo mazuri, kukiwepo na kitu kizuri, sifanye nini? Tafakarini. Ya tafakarini hayo. Maandiko yako yanasema yeye ajuae kutenda mema au yeye ajuae kutenda jambo zuri na hatendi, kwake ni kuna dhambi nyingi kweli humu ndani, pamoja na shanda zetu, pra, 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 pra zetu. Lazima shetani atatugawa, na mchungaji wako atakuwa na tapatapa kutafuta wale ambao wanafanya kazi ya kumtia moyo. Songa mbele mchungaji, tuko pamoja. Maana wengine wame chap chap chap. Cha pili, Bwana anachukia ulimi wa uongo. Uongo wa kisasa ni wa hisia. Nafikiri, nadhani vile nilivyomuona anaonekana kama. Jamani, hivi nisema kweli? Tunazipiga hizo sana. Tena kama unahisi kama Bwana huwa anakutumia, utapiga hizo. Navyojisikia nahisi kama. Alafu baadaye ikiwa ni uongo inakuwa mbaya sana.
Alafu pepo akimalizia kwenye ndoto sasa.
Mungu atusaidie watu wa Mungu. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Kabla hatujaua mtu au kitu au kuua hata kakiu ka mtu ndani kakutaka kumjua Mungu, au hata kuua ka gift fulani, kabla kwanza hatujaua ile kuua kwa kuua kabisa, kwa kumuua Mungu, kumuondoa mtu maisha, tunaanzaga kuua vitu vingine. Nanisikia?
Ndio pastor.
Tunaanza kuua vidogo vidogo, tunaua hapa, tunaua hapa. Kama alikuwa anasifika sana, tunapunguza sifa zake, si ni kweli? Kama alikuwa anapendwa sana, tunakata kata asipendwe sana. Huwa nakaangalia katoto kangu Halima. Najua Halima na huwa nakuwa na uhuru wa kumtumia kama mfano, kama nilivyoona Donis, nakuwa na kahuru. Kanapambana kweli. Sasa nilimwambia tu mwanangu, una mambo unahitaji kuyafanyia kazi kama mtoto unakwenda mbinguni. Lazima ufocus kwenye hayo ambayo unataka kuyafanyia kazi. Hapo ulipo wewe mwenyewe unaweza kuwa na ushahidi.
Kuna watu wanajaribu kukata kata, punguza, punguza hiki, punguza kile, kata kile, kikiwa kinafanyika kutoka kwenye roho ya chuki. Bwana anasema anachukia, na Bwana akisema anachukia, wewe endelea tu. Yesu anasema jinyenyekezeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Yaani usipambane, mwache Bwana. Kingine, twende. Moyo uwazao mawazo mabaya juu yako, juu yangu. Sema usisinzie, mguse mwenzako mwambie usisinzie. Mwambie alafu wewe kwenye praise, wewe ni kwenye praise, kwenye praise. Mwambie praise huwa wasinzie. Haleluya.
Amen.
Kwanza ngoja nikutie moyo. Bwana akikupa jukumu la kufanya kila Jumapili au kila Ijumaa, kama una jukumu la kufanya, usilale umechelewa. Yaani unatafuta ugomvi na Mungu. Mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Unatafuta ugomvi na Mungu. Usilale umechelewa unless ni lazima au kuna kitu kinasababisha ulale umechelewa. Usiendekeze kitu ambacho kitakufanya ulale umechelewa. Utaishia kuchelewa kuja kanisani, halafu tayari unaleta makwazo. Biblia inasemaje? Makwazo hayana budi, lakini ole. Jana nilipiga makelele, nikaambia watu usichelewe leo. Wana sababu nzuri, umechelewa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tunamaliza. Tumshukuru Mungu ambaye ametunyima kuona moyo. Nasema tumshukuru Mungu ametunyima kuona moyo. Yaani tungepewa uwezo wa kuona mioyo kila mtu, tungekuwa tunatembea na manundu. Ukimgundua yule anakuanzia kitu ambacho sicho. Kuna watu ndani Mungu amebariki wanapiga vichwa sana, wengine nawajua. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kuna wengine hapa pengine unatembea kuna meno kadhaa huna kwa sababu ulipigwa kichwa. Mungu akasema sitawapatia uwezo wa kuona moyo. Ni uone moyo wako unamtamani mke wangu. Ni uone moyo wako unanitungia uongo usio wa kweli, unanisingizia. Kuna watu humu ndani ni wazuri sana kwa mtama, unasema ngwala. Kakangu mwenyewe nisimtaje jina, yeye naye ni mzuri kwenye vichwa na kupiga ngwala. Yaani kwa maana nyingine hata ukitokea vurugu hapa kanisani huwa najisikia kama niko safe. Na kuna watu kadhaa tunawaita. Kuna mmoja dada yangu yeye ni mzuri wa vichwa, wanasema nafanya tu hivi. Utasikia wuu! Alafu anarudi anafanya fanya hivi. Haleluya. Hauna kitu kibaya unakuwa na mume alafu hajui kupigana. Yaani mume ambaye akisikia yuko getini na 911 anaipigia kwenye parking. Anaambia mke angalia niko mlangoni. Mungu atusaidie sana. Tunamaliza, sema tunamaliza. Sema tunamaliza. Miguu iliyo myepesi kukimbilia kwenye uovu. Kuna watu kila Ijumaa lazima aende kunywa. Wanaita happy hour.
Amen.
Nyuma amesema amen. Sio kwamba amen maana yake na iwe hivyo. Ndio maana yake. Hamaanishi kwamba na iwe hivyo. Yaani watu wadumu katika happy hour. Sio maana yake hiyo. Mungu atusaidie sana. Kuna tabia za zamani, unanisikia? Lazima uziache. Yaani kuna wengine si ni kama wameshatoka. Kuna wengine akiona sketi, akiona msichana, Alafu mimi baba peke yangu ndo naruhusiwa kusema hivi, nyie wote hamruhusiwi. Mungu amewabariki mabinti zetu wengine, akitembea hivi unamuona kile ameenea. Yaani Mungu amefanya uumbaji. Sema uumbaji. Sasa kuna watu, mama, kama Bwana amekuumba akakupatia na hizo baraka, lazima uangalie nguo gani unavaa. Kwa sababu usipovaa nguo isiweke wazi baraka za Bwana. Yaani kuna baraka za Bwana lakini hutakiwi uzini, unapata kigugumizi. Yaani unatakiwa uvae vizuri. Kuna watu wakiona baraka za Bwana hata kaa rohoni hata siku moja. Anasikia unaweza, unaweza Bwana. Unaweza. Hata Bwana anaweza kufanya nini? Bwana anaweza kufanya nini? Maiga nakumisi sana unajua. Jana Maiga nilikuwa mahali nikaona truck ya kijani. And then this desire came back in my mind, in my heart. Bwana akupe truck tena kama lile. Kwa jina la Yesu. Jamani, tubarikiane na kutakiana mema. Maandiko yanasema mzinzi aache, tusimpe shetani nafasi. Walevi waache. Wamo humu. Mnatusumbua jamani, na wasihi. Mnatutesa. Tunaomba kweli, tunakata kata juu. Yaani kuna maombi mengine unakata unasema hii nimekata. The next time tunatoka. Alafu eti anatulia. Yaani mlevi unajua unaweza ukamuenjoy tu kwanza, asizungumze tu. Asimame tu pale. Tunakata maombi. Hakuna kitu kigumu. Unakwenda kanisani na maombi ya mnyororo, mmeungana na wana maombi wenzako, mmeshinda njaa siku tatu, unakata maombi, unasema Bwana nimevunja vunja. Unarudi nyumbani unakuta jamaa yani yuko double deck. Walevi, tuache ulevi. Uliyekuwa unahudhuria maombi ukaacha bila sababu za msingi isipokuwa ni vitu tu, rudi tuombe Mungu. Lazima tumshinde shetani. Lazima tumshinde
Shetani.
Wapende uliokuwa unaanza kuwachukia, halafu waombe. Ndivyo Biblia inavyosema. Tumnyime shetani
Nafasi.
Jisaidie wewe, usiwe mlango wa kumfanya mwenzako akasumbuka. Tusimame. Kesho tutakutana saa 2 usiku mpaka saa 4 kuomba. Kwa wiki nataka kukuomba uibadilishe ratiba yako kwa ajili ya Bwana tu. Amen.
Amen.
Ibadilishe ratiba yako kwa ajili ya Bwana. Njoo tuombe. Tuliombe kanisa. Nimekuwa nina feel roho ya vikundi vikundi. Nimekuwa na feel roho ya matengano. Na ni shetani kabisa ameanzisha. Na alianza kidogo kidogo, kidogo kidogo. Tufunike macho. Hakuna rafiki kama Yesu, upeke, upe. Hakuna rafiki tena.
Hakuna rafiki kama Yesu.
Yu pekee, yu. Hakuna mpozi kama Yesu. Hapa Hapana mpozi kama Yesu. Upeke, upeke, upeke. Hakuna rafiki, rudia tena. Hakuna rafiki kama Yesu. Upeke, upeke, upeke. Yesu, Yesu wajua shida zetu, wajua shida, waweza kutuongoza, waweza kutuongoza. Hapana rafiki, hapana rafiki kama upeke, upeke, upeke. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, moyo wangu unatabika,
Bwana Yesu, moyo wangu unatabika,
sipo pale ninapopenda kuwa,
sipo pale ninapopenda kuwa,
usiponisaidia siwezi.
Usiponisaidia siwezi.
Leo, sema kwa sauti, leo, leo ninakuita, leo ninakuita, nisaidie, niponye moyo wangu, niponye moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nitetee. Wanijua vema, wanijua moyo wangu, kwa jina la Yesu. Mahali popote shetani ameniteka, ninajitoa. Mahali popote shetani ameniteka, ninajitoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali popote shetani ananitumia, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninataka kwenda mbinguni, nataka amani, nataka kwenda mbinguni. Niponye Yesu, nisaidie Yesu, nishike mkono, niponye Yesu, nisaidie, niponye kwa jina la Yesu. Mtakatifu Mungu mwema, asante sana kwa ajili ya watoto wako hawa uwapendao sana, uliokufa kwa ajili yao. Leo ninatamka Jehova katika jina la Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu na damu, kila mapepo yaliyopata nafasi kutuingiza katika nyavu za matatizo, nyavu za kishetani, nyavu za matendo mabaya, nyavu za uovu, kwa jina la Yesu ninaupasua wavu, napasua nyavu zote kwa jina la Yesu. Ninawatoa, ninawatoa, ninawatoa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, roho ya msamaha, roho ya kutubu, roho ya msamaha, roho ya kutubu ikapata nafasi mioyoni mwetu Bwana. Roho ya msamaha, roho ya kutubu ikapate nafasi mioyoni mwetu kwa jina la Yesu. Tulinde na viburi katika jina la Yesu. Tusaidie kunyenyekea hata kufa, kunyenyekea hata kufa. Maandiko yanasema yeye atakayeshinda, atakayenyenyekea hata mwisho, hata kufa, ni huyo atakayepata taji. Tusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Nakupenda Bwana, na kushukuru ni kwa jina la Yesu, na kila mtu aseme amen. Sema amena, sema amen. Punga mkono wako, sema amen. Pigia Mungu makofi sasa, mpigie Mungu makofi. Je, utaendelea ku right there. Right there. Right there. Yes, Baba. Right there. Right there.
Jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu tukae kwa kumaliza. Nimeambiwa Ima una neno, karibu. Njoo endelea. Wazima.
Bwana asifiwe. Haleluya. Asante sana. Kuna neno nataka niongee kwa sababu ya hii huduma. Kuna neno ambalo nataka niongee kwa sababu ya hii huduma na nataka kila mtu anisikie. Kwanza tunamshukuru Pastor kwa neno. Nataka niseme hivi kifupi. Hakuna mtu hapa ndani ambaye aliumbwa na shetani. Kila mtu aliumbwa na Mungu. Shetani mwenyewe aliumbwa na Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ni mali ya shetani. Bwana asifiwe. Hilo lazima ujijue kwamba mimi na wewe, hakuna mtu ambaye aliumbwa na shetani. Sasa kama uliumbwa na Mungu, kumaanisha wewe ni mali ya Mungu. Haleluya. Sasa nataka niseme hivi. Hauwezi kuwa mpiganaji mzuri wa kazi ya Mungu kama hauna uchungu na kazi ya Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Uchungu. Pole, acha nichukue microphone nyingine. Kwa hiyo hauwezi kuwa mpiganaji mzuri wa vita kama hauna uchungu. Uchungu unaweza kuwa unaongezewa kuwekewa nafasi, lakini wewe mwenyewe lazima ufanye maamuzi ya kuwa na uchungu na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa kumalizia, ukisoma Biblia vizuri, hasa Agano Jipya, utaangalia watumishi wa Mungu akina Paulo, akina Petro, akina Barnaba walifanya kazi kubwa ya Mungu. Lakini ukichunguza kazi ambayo walifanya, hawakupingwa na kanisa. Walipingwa nje ya kanisa. Walipingwa na Mafarisayo, waandishi wa habari, walimu. Ni kumaanisha nini? Kanisa haiwezi kujipinga. Kanisa ikiwa inajipinga, hakuna mahali tutaenda. Acha walio nje watupinge, sio sisi tujipinge. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi kuwa Wakristo alafu tunajipinga. Acha ambao wako kule nje watupinge sisi. Lakini sio mimi nakuja hapa kwa sababu ya Yesu, Richard anakuja kwa sababu ya Yesu, mzee wetu wa kanisa Abili anatoka sisi nasi kwa sababu ya Yesu, wakina Longoa Meama, wengine wanakuja makwao, tunakuja kumtafuta Mungu ili siku moja tumuone, alafu sisi tunajipinga. Na kujipinga kupo, kunaweza kukawepo. Kwa hiyo kitu kinachofanya kanisa likose kusonga mbele kwa sababu sisi wenyewe tunajipinga, kwa sababu kanisa sio jengo. Kanisa ni watu. Kwa ili kumsaidia pastor kazi iwe rahisi, ni lazima sisi tusipinge kazi ya Mungu. Tusapoti kazi ya Mungu kwa machungu na kwa raha. Pastor anasema kila siku hapa, alisema yeye mwenyewe, mimi namuitaga champion Yesu. Jikane na ubebe msalaba. Kwa hiyo hatuwezi kuendeleza hii kazi ya Mungu kama tunajipinga. Kwa hiyo kujipinga lazima kutoke ndani. Ninyi mna hekima na ninaamini mnaelewa naongea nini. Haleluya. Kwa hiyo acha walio nje watupinge, na wale walio nje wakiona kazi inayofanyika hapa na wao wataokoka na watakuja kanisani. Lakini sio sisi tujipinge, walio kule nje watupinge, tutaenda wapi? Mimi nakuja hapa 50-50, Boki anakuja 50-50, Neema anakuja 50-50, Kaka Kenya anakuja 50-50, walio nje 50-50, tutaenda? Hatuwezi kwenda. Lazima tuwe na uchungu na kazi ya Mungu, kuwasaidia watumishi wa relax. Haleluya. Machungu yapo, lakini sio kazi yako kuangalia machungu, ni kusonga mbele. Haleluya. Nimekuwa karibu na pastor sana. Wakati mwingine anakuwa na uchungu, tunamtia moyo, na wengine hapa mnajua. Na pastor hawezi kuwa hapa bila wewe. Ndio maana ameitwa kuwa pastor ili aniongoze mimi na wewe tufike mbinguni. Kumbuka la mwisho, tuko hapa kwa sababu moja, tufike mbinguni.
Tuko hapa tufike tuone mbingu. Hatuko hapa kwa sababu ya pesa. Mambo ya kubariki, nani atapata, nani atapata, sio kazi yako na yangu, ni ya Mungu. Haleluya. Sio kazi yangu na yako. Abeli atapata nini leo? Elongo atapata nini kesho? Ni kazi ya Mungu. Bwana sifiwe. Sababu moja kubwa ya sisi kuwa hapa na tuone mbingu. Leo Mungu akifungua macho uone ndugu yako kwenye yuko jehanamu, hautacheza na kazi ya Mungu. Kwa hiyo mambo ya baraka ni extra. Yeye mwenyewe amesema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo hatuwezi kuja hapa tujipinge na tuone mbingu. Kwa hiyo kujipinga kusiwemo ndani yetu. Tunaweza kuwa tunakuja hapa na tunapinga hii kazi ya Mungu. Bwana sifiwe sana. Sio mapenzi ya pastor ama mapenzi ya mama ama mapenzi ya Mungu kuona mtu hapa anataabika kwa sababu alipinga kazi ya Mungu. Lakini wapo waliokufa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Kamuulize Sauli, sio namba yake ya simu, mpigie. Alicheza na kazi ya Mungu na alikufa vibaya sana. Kwa hiyo kanisa haliwezi kujipinga. Wakina Paulo walifanya kazi ya Mungu, walikuwa wanakwenda huko, wanakwenda wapi, wanakwenda Antiokia, na kanisa walikuwa wanawasupport mpaka na mali. Wanatumwa na wazee wa kanisa, nendeni huku, nendeni huku. Kwa hiyo hawakupata upinzani mkubwa kanisani. Lakini sisi wenyewe tunapinga kazi ya Mungu tukiwa kanisani, na kazi ya Mungu inakuwa ngumu kwenda. Sasa wa nje wanakuwa ni kumalizia tu. Bwana asifiwe sana. Kwa ni jukumu lako na langu kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga kwa mapenzi yake. Bwana wabariki.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumefikia mwisho wa ibada. Mungu akubariki. Jumanne tunakutana saa 2 kama tunavyokutana Jumatatu kesho.
Kesho. Kesho.
Kwa hiyo kesho saa 2, Jumanne saa 2, Jumatano saa 2, Alhamisi saa 2, Jumaa saa 2 hapa. Njoo tuombe. Acha hivyo vitu ambavyo unafikiri unaweza kuvishika viache. Hebu tuje tuombe. Tumwambie Bwana aturudishie umoja tuliokuwa nao. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Asanteni kuwepo leo tena nyumbani mwa Bwana. Muwe na siku njema, na kama unahitaji kuniona mimi utanisubiri, otherwise chakula kitakuwa tayari, na Mungu awabariki wote. Bye bye. Tangazo la mwisho. Nimewaomba, nimeongea na wazee wa kanisa, watawasevia chakula. Alafu Jumapili ijayo natumaini nitapata muda wa kuweza kueleza kwa nini tunataka kuwasevia chakula. Kwa hiyo uwe na uvumilivu uweze kuseviwa chakula. Mchungaji ndo alianzisha, ni kwa maana nzuri, utakapoijua utashangaa sana. Utashangaa sana. Usipate shida, usigombane na mtu yeyote. Tunataka kusevia chakula. Mungu akubariki sana. Wazee wa kanisa mtaenda mbele kule, mko wawili leo. Kwa hiyo labda niwaongezee mtu mmoja wa kuweza kuwasaidia kama mtahitaji msaada. Ninyi wazee wa kanisa mtachagua mtu mnataka wasaidie kama mtahitaji msaada. Asanteni sana.